Shalom, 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 shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka kusema jambo moja. Kwa sababu shujaa hachagui vita. Leo nimekuja na mada hii nzuri sana mpendwa, hebu naomba unisikie vizuri, hebu jifunze, penda kujifunza. Na tunataka tuzungumze juu ya shujaa. Ukisoma katika Efeso 6 mstari wa 10 anakuambia pale, hatimaye muwe hodari. Kumbe lazima ndani yetu tuwe hodari. Shujaa, siri ya kwanza ni kuwa hodari. Shujaa, siri ya kwanza ni kuwa hodari. Sasa jiulize, we ni hodari? Na mtu hodari anatakiwa weje? Mtu hodari lazima awe mpambanaji. Mtu hodari lazima awe mtu anayepigana vita, mtu ambaye hachagui vita vya kupigana. Kila vita vinavyokuja juu yake ni lazima ashinde, ni lazima apambane, hatokata tamaa, hatoweza kuhuzunika, hatoweza kusema kwamba mimi siwezi, mimi siwezi, hatoweza kusema hivyo. Ukisoma ile ile mstari wa 11 anakuambia hivi, vaeni silaha zote ili kuzipinga hila za shetani. Tunaona hila za shetani. Shetani ana hila, hana nguvu bali ana hila. Lazima atatafuta sababu kwamba wewe uvunjike moyo, wewe mtu udhalaulike. Lazima atanyanyua watu wa kudharau, lazima atakunyanyua watu wa kuseme, lazima watu watanyanyuliwa ili wakupinge. Sasa wewe ndipo sasa utapolipokea, utasema kwamba mimi sasa watu wamenidharau, mimi watu sasa hivi wamenitenga, mimi watu sasa hivi wapo mbali na mimi. Sasa ndipo unatengeneza mlango. Biblia inasema linda sana moyo wako, linda sana moyo wako, ndiko kuna mchemchemi ya uzima. Maana huo moyo ndo watu wanaotafuta, maana huo moyo ndio unaojaa maneno, huo moyo ndio unaopokea. Tazama, kila mtu anayekutesa unamweka ndani ya moyo wako. Tazama kila sababu, kila vitu, yaani ukifungua moyo umejaa watu pasipo neno. Biblia anasema hivi, jazeni neno langu moyoni mwenu. Kwa hiyo kumbe tunaona ndani ya moyo panatakiwa pajae neno la Mungu, sio watu wabebe. Kwa wanapokuja kushindana wewe, liko andiko ambalo linaweza likakulinda ndani mwako kwamba usiogope, maana Bwana yupo pamoja na wewe. Sasa kwa nini unakata tamaa? Ni kwa nini unarudi nyuma? Ni kwa nini kwamba mimi nikiokoka watu wananitenga, mimi natengwa? Usiwaze habari ya kutengwa. Angalia wana Israeli walipovuka katika bahari ya Shamu, walipoenda jangwani, walianza kunung'unika. Bwana Musa umetuleta huku kufa. Musa, yani ni watu ambao wanakata tamaa, ambapo shetani anawatia mioyo ya kukata tamaa. Sasa ndipo na wewe ndo shetani naye anakutia moyo ule wa kukata tamaa kwamba mimi sitoweza, mimi sitoweza kufanyikiwa. Maana tazama, shetani anajua kwamba unaenda kumiliki mali yako, unaenda kufanyikiwa, ndipo ananyanyua maadui ili ashindane nawe. Mpendwa, fungua akili yako, fungua moyo wako. Ukiona vita vinanyanyuka, maana mafanikio yako yapo karibu. Mafanikio yako yapo karibu. Ukijua password, mimi nawaambia watu, ukijua password ya maisha yako, tin, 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 maana sasa ndipo mlango wako mafanikio unafunguka. Na silaha ya adui ni maneno, ndio tunaita hila. Hila inasababishwa na maneno. Mpendwa, usikaribishe maneno ndani ya moyo wako. Usihuzunike, usione kwamba umetengwa, maana wewe pamoja na Bwana hu wengi, huna marafiki wengi, huna ndugu wengi. Wacha wakutenge, kwani wao watakupatia mbingu gani wewe? Kwani wana mbingu ambayo ya kukupeleka wewe? Kwani wana mbingu ya kuweza kukuweka hapo kwamba we mwanangu hapa, hata hana wivu, yani hawana mbingu.
Mpendwa, kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unajidharau akati wewe si mtu wa kawaida? Maana Mungu yuko na pamoja na wewe. Maana tazama, atakushika mkono, atakuheshimisha. Waliyekudharau watakuona unainuliwa kesho, waliyekudharau watakuona unaendesha gari kesho, waliyekudharau wataona wanajenga nyumba yako leo. Rakatara bakuli ya bosaya. Ninakutia moyo wewe mpendwa ambaye umevunjika moyo, umeona mimi siwezi, mimi nimekataliwa, mimi nimefanya form 4 nimeferi failures. Usikate tamaa, nenda anza tena upya, pambana, maana utaenda utapambana na utafaulu tena. Sasa unakuta umefeli, mtu anaenda anajinyonga, naona kama ndo kafeli maisha. Mpendwa, ondoa wazo hilo. Ukiona umeachwa na mwanaume unaona kabisa mimi ndo basi, yani mimi ndo basi, yani basi siwezi kuishi bila yeye. Mpendwa, unajidanganya, lakini unabaki kuhuzunika, unabaki kuruhusu moyo. Mpendwa, moyo huo watu wanautafuta. Moyo ndio kuna chemchemi ya uzima. Moyo unabeba maradhi. Linda sana moyo wako, vipigane vita vyako. We ni shujaa, usichague vita. Wakikuletea vita vya ndugu, pasua, piga ushinde. Wakikuletea kwenye vita ofisini, washindwe, waondoke wao. Kama alikwambia wataondoka, utaondoka wewe, waondoke wao. Wakikuletea vita kanisani, wakuache. Yani vita uvishinde mpendwa, usibaki kulalamika tu, unaomba maombi ya kulalamika.